Mbona umekataa kula?
Sijisikii kula.
Hujisikii kula kivipi? Yaani ndio umeondoka kweli unaacha chakula mezani?
Sina appetite ya kula. Siko vizuri, ndio maana nikwambia sijisikii kula. Kwa hiyo usiwaze wala nini, niko vizuri.
Kwa siku hizi hujisikii kula chakula changu, si ndio? Yaani hujisikii kula, hujisikii kula chakula changu. Yaani siku hizi ningekupikia hutaki kula. Mimi nifanye nini kwako?
Sasa hayo ni mawazo yako. Hivi ni mara ngapi nakula chakula chako? Unataka nipikie? Kwani si kila siku nakula ukipika chakula? Au kuna siku nipike chakula sijala? Elewa tu siko vizuri. Unajua muda mwingine unaweza ukaenda kazini mkakoseana na bosi na wafanyakazi wenzako, mkakosa amani.
Unajua siku hizi sikuelewi Kitimtim. Tangu siku ile nimekwambia swala lile, yaani umebadilika sana. Sikupaswa kukwambia.
Hapana, uko sahihi. Na ni wajibu wako kuniuliza mimi kula. Kila kitu na uko sahihi. Lakini kiukweli ni kwamba mimi siko vizuri. Sikia nikwambie. Wewe nenda kale, baadaye tutakula, usijali. Nitaamka hata usiku wa manane.
Nisikilize. Mimi sitaki kugombana na wewe. Naomba uinuke hapa tukale.
Usijali. Hii ni hali ya msimu tu, itaisha. Wala usijali kuhusu hilo. Nenda kale. Sawa, wewe nenda kale. Nitaamka hata usiku wa manane nitakula. Ila kwa sasa sijisikii kula kiukweli. Sawa mama, nenda kale.
Sawa, mimi naenda lakini unifanyie vizuri.
Hapana bwana.
Na yote unajua ni kwa sababu tu nakupenda.
Hapana, sio mimi hilo nalifahamu. Wewe ndo mke wangu. Sasa kama wewe hutonipenda unataka nipende nani? Eh? Mama na nafasi yake, wewe mke wangu na nafasi yako. Kila mmoja na nafasi yake kwangu. Na mimi na nafasi yako kwako. Kwa hiyo wewe usijali, nenda kale.
Sawa, niahidi kama utakula baadaye.
Wala usijali, wewe nenda kale. Ila mama akikuuliza, wewe mwambie tu Kitimtimu hajisikii vizuri. Ila nitaamka usiku hata wa manane nitakula. Karibu. Nafikiri meseji yangu niliyokutumia inajieleza kabisa. Nashangaa unashindwa kunielewa. Unataka umuelewe nani kama sio mimi? Hebu nisikilize basi. Mimi sina malengo mabaya na wewe. Isitoshe nataka nikuwe wewe mke wangu. Sifikiri mtu ambaye atakiwa kuwa mke wangu naweza kukufanyia vitu kama hivyo, ila isipokuwa nina malengo na wewe. Sijui unanielewa. Lakini kwa sasa wakati bado. Muda ukifika, basi kila kitu kitakuwa sawa. Acha papara Daniela. Eh?
Wakati gani unautaka? Mimi nawe tuna muda gani Kitimtim? Hiyo ndoa hatufungi.
Tunabaki tu kuharibu mimba. Ndio unaisema wewe, tuna miaka mingapi mimi na wewe? Mbona hiyo ndoa tuifungi? Eh? Kila siku unabaki kunionea mimi. Kitimtim, mimi pia ni mwanamke. Siwezi tena kufanya hivyo. Naumia ninavyoziharibu hizi mimba. Hivi ikifika wakati unahitaji mtoto, mimi sina mtoto, unategemea tutaishije? Unategemea tutaishije? Ni kwa nini lakini?
Daniela,
Nini?
hebu naomba unielewe kitu kimoja. Mimi nazungumza hivi si kwamba sikupendi. Nadhani unajua. Lakini muda bado, usifikiri kwa sasa kupata mtoto. Hiyo ndoa tutafungaje? Kila kitu kina malengo yake, kila kitu kina wakati wake. Mipango yetu jinsi tulivyoipanga iende vile vile. Sasa kwa muda huu unataka kuharibu mipango lakini eh? Nafikiri umenielewa. Siko tayari. Siko tayari. Naomba unielewe. Nakupenda, nakupenda, nakupenda. Tofauti na jinsi unavyofikiria wewe. Na malengo na wewe. Fanya kama
Hivi kama unanipenda, kwa nini unamkataa mtoto wako Kitimtim? Nitazitoa mpaka lini? Siwezi kufanya hivyo. Nakuomba. Niko chini ya miguu yako. Tumlee huyo mtoto. Nakuomba Kitimtim.
hebu naomba ukae. Naomba ukae. Kaa. Nisikilize. Mimi sio kwamba sijakuelewa, Daniela. Muda ukifika mama, unachotaka utakipata. Acha kila kitu kikae kwenye usawa kwa ajili ya malengo yetu tunayoyahitaji. Lakini ukitaka kufosi wakati ambao wakati wenyewe bado hujafika, itakuwa ni vitu ambavyo haviwezekani. Naomba unisikilize. Wewe ni mpenzi wangu, lakini pia ni mke wangu mtarajiwa, na hilo nalifahamu. Na kuleta hapa nyumbani na uhakika sina mwanamke mwingine zaidi yako wewe, na hilo nalijua vizuri. Lakini kwa sasa hivi kupata mtoto mimi siko tayari mama. Please, nakuomba fanya kama navyotaka, lakini hii itakuwa ya mwisho. Wala sito tena, sitothubutu hata mara moja kukwambia utoe mimba. Sitothubutu. Na kama nikirudia, basi chukua maamuzi yoyote yale, haijalishi yatagharimu moyo wangu kiasi gani, lakini nitakuwa niko tayari kuyapokea kwa sababu yako nakupenda tu Daniela. Tafadhali, kwa hili muda bado kidogo tu, yani kidogo tu bado. Hii tu ndo itakuwa ya mwisho, hii ndo ya mwisho, sirudi tena. Sawa? Eh? Naomba ufanye hivyo kweli tena. Nadhani umenielewa. Kuwa happy, sawa? Na kuomba tafadhali, sitorudia tena. Nadhani unajua kabisa, yani sina mwanamke mwingine zaidi yako wewe. Nakupenda, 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 lakini kila kitu kina wakati wake. Kama ipo ipo tu, kama ni wakukosa ni wakukosa, kama huzai huzai tu, kama ni wakuzaa utazaa. Nadhani lisikupe shida kuhusu hilo. Nenda katoe mimba. Acha uwe mke wangu. Muda si mrefu tutafunga ndoa, unachokitaka utakipata. Sawa mama? Nielewe mpenzi.
Sawa, mimi nimekuelewa.
Eh? Alafu sasa ulivyokuwa hujui kununa yani. Yaani kukasirika hujui kununa kabisa yani. Cheka basi. Cheka bana.
Naomba hiyo ya mwisho. Mimi sipendi hii hali.
Hakika hii ni ya mwisho, na kama ikijirudia chukua maamuzi yoyote yale. Mimi nakupendaga hapo tu mpenzi wangu. Yaani mwepesi wa kunielewa. Nimemaliza chakula. Sijui ulizaliwa mwaka wa njaa. Isije kuwa umezaliwa miaka 86, maana sikia hiyo miaka kulikuwa kuna njaa sana yani.
Hata hivyo nishakula nyumbani.
Umekula nini leo?
Ugali.
Ugali eh?
Mm.
Kila siku nakwambia sitaki utoe mimba. Hii mimba ya ngapi wewe? Daniela, jihurumie afya yako mwanangu.
Hivyo unafikiria nini? Aufikiri kwamba baadaye utataka tena watoto?
Mdogo. Nitawezaje kuzaa kati hatujaoana? Hatujafunga hata ndoa kanisani.
Unataka kufunga ndoa?
Tufunge ndoa mama mdogo.
Kwa nini sasa msingetumia kinga? Na je akikuoa, asipokuoa?
Mdogo unanikejeli baada unisaidie.
Ah, mimi inabidi nikuseme wewe ni mwanangu. Sasa nakwambiaje Daniela? Hii iwe mwanzo na mwisho kutoa mimba. Na nitakusaidia kwa sababu mwanangu unaumwa, siwezi nikakufukuza. Ukienda kufa huko wote tutaonekana pesa nyumba yote sasa tutaonekana kama sio wajinga na mimi mwenyewe pia nitaonekana mjinga. Ukishapona naomba huyo alokupa mimba kama kweli anakupenda, kaishi naye. Usimtafutie matatizo.
Mdogo nafika tu unanifukuza. Yaani umenichoka kwako, si ndio?
Ah! Mimi nakwambia kwa sababu sitaki utoe mimba. Nilikwambia jana ujuzi ulikuwa mzima. Kwa sababu ukibeba mimba nakwambia utoe. Ukibeba mimba sasa kakae naye ukiwa unatoa maumivu yaone akia. Yaani haya maumivu unayopata awe anayaona.
Najua umenichoka. Najua umenichoka mdogo.
Yaani mimi nimekuchoka wewe?
Ila haina shida kwa sababu ni kwako.
Sawa. Unaongea hivyo ila hujui tu mbele kitakuja kutokea kitu gani. Sasa nakwambiaje? Naomba upone. Ukisha nenda. Mimi sina nimekuchoka, utajua mwenyewe maisha yako. Popote pale utajua. Ila utakuja kunikumbuka. Si unasubiria harusi? Unasubiria kuoe? Atakuoa. Subiria mwanangu. Daniel, kwa subiria. Yaani unaona hii ndio shida ambayo mimi sitaki. Ukiishiwa damu mimi naenda kujibu nini hospitali?
Yaani unanisimanga.
Ah ah, sikusimangi, mimi nakwambia ukweli. Yaani ukitoka na hapa naomba, yaani ukishapona ngoja nikakunjikie maji. Uende chooni ukaoge. Ukishamaliza vidongo umepewa hospitali.
Haina haja. Kama umenisimanga nipo kwako. Nitapona mbele mdogo.
Wewe. We Daniela.
Usinishike mdogo.
Amna. Wewe Daniela, wewe unajua unaumwa? Subiria kwanza upate kwanza nguvu, ngoja nikakunjikie maji. Umesikia? Unaona? Mimi ndio maana nakwambia sitaki tena utoe, utakuja kufa wewe mtoto. Ngoja nikakunjikie maji, umesikia?
Haina haja.
Umekunywa wewe Daniela, subiria. Ah. Wewe kumbe jeuri eh? Unajiweza? Ah, nenda. Nenda mama, tena nenda. Wewe nikusaidie. Nenda. Ukishanenda utakuja kunikumbuka, nenda. Ila utarudi hapa. Wewe. We Daniela. Hebu kwanza lala huko kwanza kaingia kwanza maji, acha ubishi wewe, ukishapona si ndio utaondoka. Ngoja kaa mwanangu. Umesikia? Kaa mwanangu.
Hello.
Halo.
Mambo.
Poa, habari yako?
Safi tu.
Uko poa?
Siko poa. Nilikuwa naomba tuonane.
Tuonane? Vipi, kuna tatizo?
Hamna tatizo.
Sawa. Aha. Umefanya kama nilivyokuambia?
Ndiyo.
Ah, basi sawa, haina tatizo. Uko wapi sasa hivi?
Sasa hivi nipo nyumbani.
Sasa na mimi nilikuwa najiandaa kutoka hapa. Lakini basi njoo, maana mama hayupo. Sidhani kama anaweza akaja sasa hivi. Kwa hiyo njoo nyumbani.
Ah, sawa nakuja.
Ah, poa basi.
Aya, poa. Nakupenda.
Ah, hilo tena hata usiseme.
Aya, bye.
Haya, bye.
Wewe unakunja nguo.
Mama mdogo, mimi ndo naondoka.
Ndio unaondoka kwa sababu gani? Mbona unaondoka tu?
Kwa sababu mimi najisikia vizuri.
Sasa mwanangu, kwa hiyo umekasirika ile swala mimi kuambia kutoa mimba?
Hapana mama, mimi hata sina kinyongo kabisa na wewe. Ila na mimi nimeshakuwa, ni muda wangu mimi kutoka hapa na kwenda kutafuta maisha yangu. Nitakaa kwako mpaka lini?
Kwa hiyo unaondoka kiamani. Sio ile swala ambalo nakwambia kutoa mimba.
Ndio mama mdogo, naondoka kwa amani kabisa.
Sawa. Sawa mwanangu. Kama unaenda, mimi nakuombea. Unapoenda kwa ufanikiwe. Ila sitaki tena unapoenda huko sasa uanze kupata tena mwanaume tena akudanganye, utoe tena mimba. Mimi sihitaji utoe mimba.
Sawa mdogo, mimi nimekuelewa.
Sawa. Unaondoka kwa saa ngapi?
Hapa naondoka sasa hivi.
Sawa basi mwanangu, utakwenda huko. Utakuja kututembelea. Na mimi utakuja siku nifuata nipaone kwako.
Sawa mdogo.
Aya.
Ah, wow. Vipi? Shwari. Leta nikusaidie. Karibu ndani. Leo umependeza sana yani.
Asante.
Twende ndani. Karibu, karibu. Acha uoga. Karibu, karibu. Karibu, karibu kae. Niambie.
Safi tu.
Karibu sana.
Asante.
Kuwa huru. Vipi huko nyumbani mnaendeleaje?
Nyumbani so nzuri sana.
Sawa. Kwanza mimi nashukuru kwa kuwa ulinielewa kwenye jambo langu nililokueleza lile ukafanya ninavyotaka. Unajua nikwambie kitu kimoja Daniela? Mimi sio kwamba na mpango mbaya mimi na wewe, ila isipokuwa aibu. Sawa. Mimi nihitaji tufanye yani kufuru, tunafunga ndoa. Alafu hata mnaingia kwenye mahusiano, mambo yanakuwa yamenoga. Umenielewa? Mbona umekuja na begi? Au ndio fashion tena?
Pale nimeondoka mama mdogo amenifukuza.
Tatizo nini? Mpaka amekufukuza?
Tatizo ni ile mimba. Unajua nilipoitoa ilikuwa kubwa sana. Kwa niliumwa sana. Kwa hiyo ilifika hatua mdogo akawa ananisema sana na akaniambia nikipona niondoke. Kwa hiyo maneno alikuwa anayaongea mimi sikuyapenda.
I say. Kwa hiyo hapa nia yako uende nyumbani, si ndio?
Nataka niondoke.
Yaani naomba kujua kitu kimoja. Nyumbani unaenda kwa kupenda au unaenda kwa sababu huna hifadhi ya kukaa?
Mimi naondoka kwa sababu sina sehemu yoyote ya kukaa hapa mjini.
I say. Naomba unisamehe, maana nafikiri mimi Hayo yote ni makosa yangu. Mi nafikiri Daniela, hilo lisikupe shida sana. Nafikiri mama ametoka. Atakaporudi nitazungumza naye, mi nafikiri atanielewa. Sijui umenielewa. Kwa sababu sasa hivi ukisema uende nyumbani alafu rudi tena, unafikiri hizi ratiba tutafanyaje? Mi kwangu binafsi haitonipendeza. Nitajua jinsi gani ya kuongea na mama hili swala niliweke sawa. Hakikisho nabaki. Sijui umenielewa. Afadhali. Mama. Mama. Shikamoo mama.
Marhaba.
Shikamoo mama.
Karibu, nataka tukaribishe tena. Karibu.
Asante.
Habari za kazi?
Nzuri tu.
Ndio.
Shikamoo mama.
Marhaba, ujambo?
Sijambo.
Haya, za huko utokako?
Nzuri.
Vipi mama?
Freshi.
Kwema huko?
Kwema.
Habari za kazini?
Nzuri tu za hapa.
Salama kabisa. Mama, samahani kwa ugeni usiokuwa na taarifa. Daniela ana matatizo. Amekuja hapa, ameniambia amegombana na mamdogo wake. Anahitaji kurudi nyumbani. Kwa hiyo nilichomwambia ngoja nimsubiri mama nizungumze naye. Kwa hiyo hata sijamaliza kauli ya mwisho na wewe unafika.
Sawa sawa.
Kwa hiyo kwa maneno aliyomwambia mama mdogo wake hajapenda, naye ni mtu mzima. Kwa sasa nataka kurudi mkoa. Sasa hili swala mama, mi kwangu halijakaa sawa. Kwa sababu sasa hivi tuna mipango ya ndoa, alafu aende arudi. Mipango itakuwa imeenda tofauti na jinsi tulivyopangilia. Kwa hiyo mimi nafikiri sijui unanisaidiaje hapo mama, hilo ni kuachie wewe, na ndio maana nikakusubiri niweze kukabidhi hili swala ujue jinsi ya kunisaidia.
Mahali pa kukaa tu.
Mahali pa kukaa mama, wakati wote tunajiandaa kuhusu swala letu lile la ndoa. Sasa atakapoenda kule kidogo mipango mingine itakuwa tofauti. Tofauti akiwa hapa kuna baadhi ya mambo mengi naamini tutasaidiana, tofauti akienda kule.
Ishu ni pa kukaa tu.
Shida ni kukaa popote pale.
Daniela, ila halina shida.
Be mama.
Atakaa kule nyumba ya uwani.
Basi mimi nafikiri kama ni hivyo itakuwa vizuri, maana mipango itaenda vizuri kabisa. Nafikiri hili limeisha. Kwa hiyo asante mama.
Alafu itakuwa vizuri sasa hivi mfanye mipango yenu akiwa hapa hapa.
Ni kweli mama, ni kweli. Kweli. Basi sawa mama. Daniela, jisikie huko nyumbani, kuwa huru, sio nakaa kwa kujibana bana. Sawa.
Sawa.
Basi sawa, ngoja nifike dukani mara moja hapo.
Haya haya. Naona hata hujafika muda mrefu.
Ni kweli. Muda sio mrefu ndo nimefika hapa.
Daniela. Hakika una jina zuri. Naomba unishikie. Da. Du. Niambie Malkia. Eti nikupokee, lakini umepoa. Haujachangamka.
Kama mbona nimechangamka.
Kweli. Sawa, mimi nashukuru. Naona ushamzoea sasa mama mkwe.
Mama alishamzoea, mwenye mchangamfu, mcheshi, hana hata shida.
Ananongwa yule.
Sio kweli unamsingizia mama.
Ukitaka kujua ananongwa, siku moja nimkosee. Mimi ni ukubwa wangu, huwezi amini natandikwa viboko. Ananilaza chini mama yule. Si unajua walimu wanavyochapa tena.
Lakini muongo, mbona mama hana hata shida?
We. Haya. Okay, mimi nafikiri uwe na amani, sawa eh? Kiukweli nilikuwa natamani sana haya maisha. Ilikuwa ndoto yangu ya muda mrefu sana. Nafikiri nilichokuwa nakimaanisha sasa unakiamini. Unaniamini eh?
Ndiyo.
Hii ndo sababu ilikuwa inanifanya nikwambie vitu vyote vile. Baby, fanya hivi, fanya hivi. Nilikuwa na malengo haya. Sasa hivi my sweet, hata ukitaka watoto 10, we niambie tu.
Yaani wewe wote hao 10 unaweza kuwalea.
Sawa eh? Nakwambiaje sasa hivi Mai, hata ukihitaji watoto 10, kazi iko hapa. Unajua kipindi kile nilikuwa sihitaji kwa sababu ndio maana sikutaka itokee. Pia mamangu mimi hapendi. Mimi nashukuru kwa hili tumeshalimaliza, la ndoa limeshapita, sasa tuko huru. Au wewe unasemaje? Hujafurahishwa na hili la ndoa kupita?
Lakini sawa, lakini vitu tulivyofanya nyuma sio vizuri, lakini tusikumbushie ya nyuma. Aya kipenzi, niambie.
Hongera. Leo umenipikia chakula kitamu sana yani. Binafsi ulifuzu kwenye chuo cha mapishi. Yani najisikia raha kupikiwa chakula na mtu ambaye nampenda. Safi sana.
Usijali jamani, sasa si ndo mume wangu, lazima nikupikie chakula kizuri.
Wewe umenipa kidogo. Ila mimi nahitaji yote ishie mdomoni. Utaweza?
Siwezi.
Eh? Inatakiwa uweze sasa.
Siwezi. Kidogo bwana.
Inatakiwa uweze.
Kidogo.
Inatakiwa uweze. Haya basi kidogo. Au sio? Hakika nakupenda mpenzi wangu kuliko unavyofikiria.
Kitimtim. Kitimtim.
Naam mama.
Hebu njooni mara moja.
Odi.
Karibu.
Vipi mama?
Njoo na mwenzio.
Mama tuchelewe, si tunatoka mama.
Nahitaji kuongea na ninyi wote wawili.
Yeni mama bwana, yeni mama bwana. Sasa mama sungongea hata baadaye tukirudi.
Kwani itachukua muda mrefu? Ni swala dogo tu.
Yeni mama, yani lengo lako tuchelewe tu.
Kitimtim.
Naam mama.
Daniela.
Be mama.
Nimewaita hapa kwa swala hili moja. I need a grandson or a granddaughter. Ninavyoishi hapa mimi ilikuwa inapendeza mara kwa mara, vijukuu vinarukaruka humu ndani. Angalau kiwepo kimjukuu hapa kiwe kinarukaruka. Ni muda mrefu sasa. Au nyie hamlioni hilo?
Mama. Mimi nafikiri hili swala muda utazungumza.
Basi wakati utazungumza, usijali kuhusu hilo. Mimi nafikiri hilo tunaliwaza sana na mke wangu, au sio mke wangu? Kwa hiyo hilo lisikupe shida sana mama.
I know the time will tell kama unavyosema. Lakini ni muda mrefu sana sasa. Is a long time tangu umefunga ndoa. Ni muda mrefu sana. Ila kama mnalifikiria, nashukuru. Mimi naona muda ndio huu wa kulishughulikia.
Sawa mama. Mimi nimekuelewa. Pia tumekuelewa wote kwa pamoja. Nafikiri utafurahi mamangu, wala usijali. Mbona bado mapema sana? We mwenyewe utafurahi tu mamangu.
Haya.
Sawa. Kuhusu hilo nafikiri tukuondoe shaka kabisa.
Basi kama mmenielewa, nashukuru.
Sawa, basi sisi tunatoka, ila leo tuchelewi kurudi. Mimi nafikiri twende mke wangu. Haya mama, ubaki salama, sisi tunaenda.
Haya.
Twende mke wangu.
Kitimtim. Lakini usisahau kuniletea.
Wewe tena, wewe tena. Haya mama, usijali.
Haya, wewe mwenyewe unajua.
Nitakuletea. Bwana. Du, aisee nimechoka. Acha kabisa. Au mwenzangu uko vizuri?
Kiukweli nimechoka zaidi yako mimi nahisi.
Yaani hakuna kitu kinachochosha kama foleni. Lakini ukiwa unatembea, hata kama unaelekea Dodoma, kama gari inatembea, hata uchoki. Shida ni foleni. Ni mtu unakaa kwenye gari mpaka viungo vinaimba singeli. Ila namshukuru Mungu tumefika salama.
Mume wangu,
Niambie mke wangu.
mimi kuna jambo nataka nikwambie. Unajua lile swala aliloongea mama wakati tunaondoka, kiukweli linaniumiza sana na nimetembea njia nzima nalifikiria. Unajua mama hajakosea kusema vile. Ila pia wewe ni mume wangu, siwezi kukuficha chochote.
Ni kweli.
Mimi na wewe tumetoka mbali na vingi tumepitia sana mume wangu. Nimeenda hospitali kupima na daktari ameniambia kwa kuwa nimetoa mimba nyingi sana. Mimba ndoto ya mwisho ilikuwa ni kubwa. Kwa sitaweza tena kupata mtoto. Kitimtim. Inafika hatua tena mimi kizazi changu hakipo tena. Mama anatamani kupata mjukuu. Wewe mume wangu anatamani kupata mtoto. Ni nini nimekosea? Nini ni maana ya kuolewa? Nini maana ya kuitwa mke? Ili kuwa na furaha ni kuwa na watoto. Leo mimi
Nisikilize kwa makini. Mimi nafikiri haya yote mimi ndo mkosaji. Huenda mimi ndo chanzo cha mambo yote haya. Kwa sababu ulizaliwa ukiwa salama kabisa. Lakini mimi labda ndo nimekutia ugumba. Mimi ndo nimefanya uwe hivyo. Lakini nilifanya kwa malengo maalum. Nilifanya kwa sababu nafikiri mwenyewe umeona. Kwa mdole kiukweli sikuhitaji mtoto. Labda nilikuwa mpumbavu. Nilikuwa mjinga. Nilikuwa mtu nisiyejitambua. Sijui nilikuwa na fikira gani. Naomba nikuahidi kitu kimoja.
Haijalishi.
Utaniacha?
Hapana, siwezi kusubutu hata mara moja. Nisikilize mke wangu, mimi kwako wewe, kinachoweza kututenganisha ni kifo peke yake. Sijui umenielewa. Haijalishi utapata na tatizo kubwa kiasi gani, nitakuwa nyuma yako muda wote, nitakulinda popote pale. Na hapa na hata pia hili nimelipokea kwa mikono yangu, kwa sababu mimi ndo kikwazo, kwa sababu mimi ndo mchochezi, kwa sababu mimi ndo mpumbavu. Sikutarajia na wala sikujua kama madhara yake yatakuwa ni haya. Sijui ndoa niliyoing'ang'ana inasaidia nini. Naomba unisamehe sana. Pia naomba uwe happy, kuwa na amani, rudi kwenye furaha, usionyeshe dalili yoyote kwa mama. Nitajua nilimalize vipi. Wewe ni mke wangu, hakuna mtu anayeweza kutenganisha penzi langu mimi na wewe, isipokuwa ni mimi mwenyewe au wewe au Mungu asiwe nasi, lakini mtu mwingine hawezi. Niamini, niko na wewe. Sawa, sihitaji tena kuona chozi lako. Nitakuwa tayari kwa lolote lile. Sawa, sipendi ulie, umenielewa eh? Niko na wewe bega kwa bega, mguu kwa mguu. Nitakulinda popote pale. Sawa, ushanielewa. Nahitaji uwe na furaha. Nimeshakuahidi kuwa na amani. Niamini kama ulivyokuwa unaniamini mwanzo, na mimi pia nakuamini kwa sababu umefanya vitu vingi kwa ajili yangu. Sawa, basi usilie bwana.
Inaniuma.
Mimi sipendi bwana unavyolia. Usilie, sijui umenielewa. Usilie bwana, limeisha hilo swala, usijali. Sawa Daniela, kuwa happy. Mimi sipendi hali ulionayo. Mimi nimelizia. Niamini, niamini kuhusu hili. Mimi ndo mume wako, ninachokiongea kinatoka moyoni. I love you. Usijali, usijali, kuwa happy.
Okay. Mimi ngoja nikapike, maana mama karibia arudi.
Au nataka ukapike? Sawa, mi nipo nacheza cheza na watoto hapa. Basi njena ni sikia, ningependa zaidi upike kile ninachokipendaga, maana huwa ninavyokula hakika huwa najisikia furaha sana.
Aya, sawa. Usijali.
Sawa, haya fresh basi, fanya hivyo.
Aya.
Moyo useme nini? Ama nitende kipi kizuri na wewe unithamini, ili uniridhie moyoni.
Daniela, umemaliza kupika?
Be mama. Ndiyo mama, nimemaliza. Ila mama, samahani.
Bila samahani.
Kitimtimu siku hizi hata simuelewi. Toka jana ameondoka hajarudi. Namtafuta kwenye simu anipokelee simu zangu. Nashindwa kuelewa tatizo ni nini.
Kwani tatizo ulijui?
Hapana mama, hatuna tatizo lolote.
Nakuuliza tatizo hulijui? Tatizo ni wewe, sio Kitimtimu. Kitimtimu wants a baby and I want a grandson. Nahitaji mjukuu. Shamba gani unalima? Mazao hakuna.
Mama, hata mimi sipendi kuwa katika hii hali. Hata mimi natamani kuitwa mama. Lakini mama, ni vitu vya kukaa na kuongea na kuvijenga.
Mpaka lini? Mpaka lini kuvijenga? Halafu tatizo sio Kitimtimu, tatizo ni wewe. Wewe ndio tatizo. Mwache afanye anavyojua, anifanikishie mjukuu. Naona umeshindwa.
Kwani mama unisapoti?
Of course, yes.
Mama, wewe ni mama wangu. Upaswi kuniambia hivyo.
Ah, mama, shikamoo. Asante. Mke wangu. Habari za hapa? Yaani nimechoka.
Na kwa nini simu zangu hupokei?
Daniela, hivi unashinda tukakaa chini tukazungumza? Huu ni muda kuniuliza maswali mbele ya mama? Hiyo ni hekima kweli?
Daniela, is that the way to speak with your husband? Hiyo ndio jinsi ya kuongea na mume wako? Unamfokea. You modern women. Ndio maana ndoa zinawashinda. Badala ya kumuuliza taratibu, huwezi kujua alikutwa na tatizo gani huko alikokuwa. Pengine alikamatwa akawekwa ndani. How do you know?
Mama angekuwa na matatizo si angeniambia, si ana simu, kwa nini napokea simu zangu? Toka jana ameondoka. Alivyoondoka tulikuwa hatuna hali nzuri ndani. Ameondoka tuna ugomvi. Toka jana anarudi sasa hivi. Hivi kweli?
Lakini si nilikwambia? Bado hujalielewa tatizo.
Mke wangu, kuna vitu vingine basi ungenipa hata nafasi. Nimekusalimia habari za saa hizi umekaa kimya. Kweli mimi mama ameongea, ilipaswa tukae mimi na wewe tuzungumze. Haina haja ya kuongea mbele ya mama hivyo, na sasa unanitukana mke wangu. Mimi ni mwanaume pia. Inatosha. Hiyo sio hekima. Mama, mimi naondoka bwana.
Kitimtim. Kitimtim.
Daniela, punguza jazba. Wewe ndio tatizo.
Nisikilize. Siku nyingine unahitaji kuzungumza na mimi, nifuate chumbani tukazungumze. Sio mbele ya mama. Unanidhalilisha.
Hii ndio shida ya wanawake wa siku hizi. Mpompo tu, hamjielewi. Badala ya kumbembeleza mwanaume. Hey, Daniela, it's up to you.
Hivi Kitimtim, kwa nini unanikosea adabu kiasi hicho? Yaani mimi nakusemesha unaondoka sebuleni na kuniacha. Kwa hiyo ninachoongea hakina maana.
Kwa hiyo Ulitaka nikujibu mbele ya mama? Ulitaka nikujibu mbele ya mama? Eh? Kwa nini usingeniita chumbani tuongee? Sasa hapo unapungua kitu gani? Mbele ya mama unataka kuniibisha mimi?
Nikuaibisha kitu gani? Hivi ujioni kwamba wewe kwa ujinga wako ndio unajiaibisha? Umeondoka toka jana unarudia leo, afu unasema nakuaibisha? Nakuaibisha na kitu gani? Na simu nakupigia kutwa nzima, kwa nini ulikuwa upokee simu zangu? Kwa nini ulikuwa upokee simu zangu?
Wewe jua nimelala kazini.
Kilichofanya usipokee simu ni nini? Kama ulikuwa kazini, ulishua nini kunitumia ujumbe kwamba unalala kazini?
Nilikuwa na kazi, nisingeweza kupokea simu yako.
Vizuri. Kwa hiyo leo ndo unakuwa busy na mambo yako, si ndio? Yaani leo ndo unakuwa busy na kazi. Mbona zamani ulikuwa unachat na mimi kutwa nzima? Mbona ulikuwa unanitumia message muda wote unaojisikia wewe? Sasa hivi uko busy, si ndio? Sinaongea na wewe? Mbona ulikuwa unachat na mimi kutwa nzima? Alafu mimi naongea uko busy na hii simu, nitaipiga chini na nitaipasua. Naomba uniambie ulikuwa wapi? Na kwa nini haukurudi? Kwa nini hukurudi?
Kimya. Daniela, nisikilize kiumakini. Unanipanda kichwani sasa. Unaviona nimekaa kimya, unaona kama unaniweza. Unaota mapembe. Si ndio hivyo? Ninavyokaa kimya yani, kazi nichanganye, wewe nichanganye, maisha nichanganye. Wewe ni mwanamke wa design gani?
Kazi gani unafanya usiku? Kazi gani?
Nimekwambia kimya. Siku nyingine ukihitaji kuzungumza na mimi, niite chumbani, sio mbele ya mama. Unaanza kutoa hoja zako zisizokuwa na point. Yule ni mama yangu na muheshimu. Wewe ni kikaragosi tu.
Kwa hiyo mimi karagosi.
Kwa hiyo wewe unatakaje?
Nakuuliza mimi karagosi?
Nakuuliza unatakaje? Hebu chukua maamuzi utakaona kwako yako sahihi. Fanya.
Kitimtim. Utakuja kujutia. Nitakuja kufanya kitu ambacho hutakuja kukisahau kwenye maisha yako.
Moyo useme nini, ama nitende kipi kizuri, wewe unithamini
Shemeji, karibu sana.
Asante shemeji.
ili uniridhie moyoni.
Nimezoea kukuona na Kitimtimu, mbona leo uko peke yako?
Kiukweli shemeji, sasa hivi Kitimtim kabadilika sana shemeji. Yaani sasa hivi amekuwa ni mtu wa kuondoka, anarudia usiku wa manane, mara zingine arudi kabisa, anarudia asubuhi. Na hata nikiongea ni ugomvi ndani. Kiukweli shemeji amebadilika sana Kitimtim.
Bado kidogo naona kama sijakuelewa kwa sababu maelekezo yako sijakuelewa vizuri. Umeniambia Kitimtimu haumuelewi kivipi?
Yaani sasa hivi kabadilika kabisa shem, sio Kitimtim yule unayemjua wewe.
Yaani mabadiliko ndo nayahitaji hapo. Mabadiliko gani hayo?
Ukweli ni kwamba mama mkwe anahitaji mjukuu. Na tatizo linakuja, mimi siwezi kupata mimba tena.
Unamaanisha nini? Mbona unanichanganya?
Kwa sababu shemeji, nimetoa mimba nyingi sana. Na yote ni yeye Kitimtim. Yeye ndo alikuwa ananishauri mimi nikatoe mimba.
Hizo mimba ambazo ulikuwa nazo mwanzo zilikuwa ni za nani? Za Kitimtimu au za mtu mwingine?
Shemeji, mimba zilikuwa ni za kwake. Nilifanya kila kitu kwa sababu nampenda. Yote nilofanya hata sijui
Hebu shemeji, ngoja kwanza. Mimba zilikuwa ni za nani?
za Kitimtim.
Yaani mimba ni za Kitimtimu? Na yeye ndo kakushauri utoe watoto wake yeye, na wewe ulikuwa unakubali.
Shemeji, wakati ule nisingeweza kukataa kwa sababu nilikuwa nampenda ndani ya moyo wangu. Yote nilikuwa nafanya ni kwa ajili yake yeye. Lakini inafika hatua sasa hivi ananikosea heshima kabisa shemeji. Ananiona mimi sifai tena.
Sababu za kutoa ujauzito, unajua mnanichanganya eh?
Watoto ni wa kwenu, mlikuwa mnawatoa ili nini kitokee? Mlitaka kula ujana?
Shemeji alichukua anadai hatuwezi kupata watoto wakati hatujafunga ndoa. Yeye hajajipanga, yupo anaishi kwao.
Wewe ni mpumbavu, tena ni mjinga. Masuala ya ujauzito na ndoa vinahusiana nini? Labda nikuulize kitu. Ujauzito uliupata kwa njia gani kama sio mapenzi? Wewe ni mpumbavu. Sasa hivi anahitaji watoto tena.
Ndiyo shemeji.
Unafikiri hili swala jinsi lilivyokaa unaliwekaje sawa?
Kiukweli shemeji, sijui la kufanya. Ndio maana nimekuja hapa unishauri.
Ushauri baada ya tukio kutokea? Kipindi anakushauri utoe ujauzito, uligundua kwamba kuna rafiki yake, nikamuomba ushauri kwamba rafiki yako anahitaji mimi nitoe ujauzito?
Hapana shemeji.
Hukuja kuomba ushauri. Sasa swala limeshatokea ndio unakuja unaomba ushauri. La kwanza, naomba usije ukasubutu hata siku moja kumwelezea mtu aina yoyote kwamba eti Kitimtimu na mimi tulishiriki kutoa ujauzito. Ina maana ya kwamba ni wewe na Kitimtimu wote ndani, na kifungo chake ni cha maisha, kwa sababu utoaji wa ujauzito ni hatari na unazungumziwa jamii yote kwamba utoaji wa mimba ni hatari. Manesi, madokta wanashauri utoaji wa mimba ni hatari, mpaka watoto wadogo wanalizungumzia hilo. Ina maana wewe ukuogopa kufa?
Shemeji, yote nilikuwa nafanya kwa sababu nampenda. Sio kwamba nilikuwa nafanya kwa mapenzi yangu.
Sasa ni hivi,
Ndiyo shemeji.
kitu kimoja hicho kilio chako umekisababisha wewe mwenyewe. Endapo kama ungesimama na msimamo wako mmoja, usingelia hicho kilio. Lakini wewe ndio mpumbavu kukubali. Ulijua kwamba ndio utaongeza mapenzi, lakini mapenzi sasa yamekuwa mabaya. Laana za watoto ambazo umezitoa, unafikiri Mungu anafurahia hilo swala? Sasa nisikilize nikwambie, sijui kama nitakaa naye vipi Kitimtimu kumshauri hili swala. Ujue Kitimtimu ni rafiki yangu sana, lakini ana ukiburi ndani yake. Sijui nimwanzie wapi. Kuna namna ya kumwelezea. Mimi nitamtafuta. Hapana, usihuzunike sana. Usihuzunike sana. Kwa nini nazungumzia hili kwa ukali? Nahitaji siku nyingine isijirudie. Maana yawezekana mambo yakakaa sawa, Mungu akasikia kilio chako ukapata tena ujauzito. Usije ukashawishika na ujinga tena wa kutoa. Utakavyokumbuka haya yaliyokutokea leo, hautoweza tena kufanya hivyo. Unanielewa shemeji yangu? Pole sana. Makosa kwa binadamu yapo, lakini sio makosa ya kipumbavu. Hayo ni makosa ya kipumbavu. Pole sana. Ogopa makosa ya kipumbavu. Na ni ujinga mtu anaofanya afu baadaye anategemea kulia. Hauwezi wewe ukakatisha katika barabara yenye magari mengi, halafu unasema ah, madereva wananiona. Huwezi ukajua mwenzako katia gia namba ngapi. Anakubutua.
Wewe ni rafiki yake, mjaribu kuongea naye.
Ushauri kitu ninachokifikiria, ugumu upo sehemu hii moja. Sasa hivi anakufukuza pale nyumbani.
Yaani mama mkwe anachodai ni kwamba nisiingilie chochote kumhusu mtoto wake kwa sababu niko pale kwa sababu ya kujaza choo tu. Na sio kwamba yani nashindwa shemeji.
Labda nikuulize kitu kimoja tu. Atakaponiambia mimi nimekubali mke wangu akae kama ulivyosema, hajakufukuza pale, lakini nahitaji mke mwingine anipatie watoto, lakini mke wangu akae pale nyumbani. Je, utakuwa upo tayari kwa hilo? Apate mke mwingine?
Mi siwezi shemeji.
Hautaki.
Siwezi kulivumilia hilo.
Aha, ina maana hicho kilio ulikitafuta wewe mwenyewe. Hayo uliyataka mwenyewe. Unadhani je, msaada utapatikana vipi kuhusu hili? Nisikilize.
Mimi nakushauri rudi nyumbani, kuwa na amani. Mimi nimtafute. Jambo lolote atakalonielekeza nitajaribu kukutafuta nikuelekeze, au nitawaita pamoja. Ila tuombe Mungu tuone hili swala kama litakaa sawa.
Asante Shem.
Lakini wakati mwingine kumuomba Mungu wakati wa shida, Mungu anahisi kama ni uzembe umefanyika ndani yake. Ni sawasawa na mtu kuokoka uzeeni. Yaani ushakula ujana ukafanya mambo unayoweza wewe, alafu umekuwa kikongwe ndio unaenda kutafuta uokovu. Ujana wako ulikuwa wapi? Sasa tayari mmeshafanya madhambi, mmeteketeza watoto watatu. Halafu sasa hivi ndo tujitahidi kutafuta suluhisho. Tutalipataje? Ila usilie, fata kama nilivyokuelekeza.
Aya.
Kwa heri shemeji yangu, yataisha.
Oh, vipi ndugu yangu? Kwema? Nimeitika wito wako ndugu yangu. Vipi lakini huko nyumbani kwako? Maana naona unanawili, natumaini kabisa shemeji ni mzima.
Ni kweli nimejiwa na ugeni. Sitaki kukwambia ni lini, lakini shemeji alikuja. Aliyozungumza ni mengi ambayo hata mimi binafsi kiukweli sijapendezewa kabisa na swala hili. Kitimtim, shemeji analalamika kwamba haishi kwa amani. Nataka nijue kweli sio kweli?
Mimi siwezi kupinga kuhusu hilo, kwa sababu kama kaweza kutoka nyumbani akakufuata nyumbani kwako akakueleza shida yake, huenda kweli anapata shida. Ninachokijua, changamoto kubwa anayoipitia Daniela mke wangu ni moja tu, ni kuhusu mama.
Ndiyo, ndiyo, ndiyo.
Sijui umenielewa. Mama anahitaji mjukuu. Kama mama anahitaji mjukuu, lakini sasa yeye, nimekaa naye, nimezungumza naye, ameniambia kwamba hawezi kuzaa tena. Kwa maana hiyo, tufute ndoto ya kupata mtoto. Mimi ni kijana bingwa. Unadhani kama ingekuwa ni wewe ungechukua jukumu gani? Na mimi mamangu ni mtu ambaye ananitegemea, ni mtoto wake wa pekee. Bingwa, unadhani ni njia gani ambayo inaweza ikatumika ikaleta mwafaka kwenye hili swala?
Tambua kwamba swala ambalo linakuja kuleta utata ni juu ya watoto ambao unahitaji wewe. Mke wako bila shaka ameteketeza mimba tatu, na wewe umeshiriki kuzitoa, na sio za mtu mwingine, ni za kwako Kitimtim. Na sasa hivi imefika hatua ya kumchangia wewe na mamako pale pindi anapotaka kujitetea, hasa kutetea penzi lake. Na kwa sababu amekuja kunieleza mimi ni rafiki wa damu, yani right, kama angekwenda kituo cha polisi ama angetoa taarifa hata ustawi wa jamii, nafikiri swala hili ungeingia kwenye matatizo makubwa sana. Sasa je, naomba nikuulize kitu wewe. Upo tayari kuteketea? Maana wewe ni rafiki yangu. Endapo kama akikuripoti yule msichana, mimba tatu sio za mchezo. Naomba ukae na mwanamke yule salama. Ajione naye ni mwanamke katika wanawake. Kitimtim, hebu kaa naye mmalize hili swala. Na kama unafanya mambo yako, fanya, lakini yeye usimuonyeshe. Naomba unihakikishie rafiki yangu kama hili swala utalitenda sawasawa na matakwa nayoyataka.
Kwanza nashukuru ndugu yangu, wewe ni rafiki yangu wa muda mrefu sana. Tumefanya mambo mengi sana, naweza kusema tumekuwa wote.
Ni kweli, ni kweli.
Nashukuru hili swala kalileta kwako, ametumia nidhamu kubwa sana. Mke wangu ananipenda sana, hilo ndo swala ambalo najivunia kwake. Lakini je, unadhani nitatumia njia gani ili mimi niweze kupata mtoto? Naomba embu nishauri, hili swala sasa lifanye kama liko upande wako.
Kama kosa ulikosea wewe. Mwanamke ndiyo alikuwa ni mpumbavu, lakini hili swala na wewe unachangia. Hakuna haja ya kumtesa yule mwanamke. Kaa naye kwa amani. Naye ajione ni mtu katika watu, kwa sababu chanzo cha kuharibikiwa ni wewe hapo. Wewe ni rafiki yangu, hakuna mtu atakaye kukanya zaidi ya mimi. Sasa ili hili swala lisije likatokea likafika mbali zaidi, ndugu yangu, unamwahidi nini mke wako ili muweze kutulia na kuijenga familia? Mimi sitaki umpoteze mke wako.
Anakupenda sana.
Mimi siwezi nikasema eti siko tayari kuwa na mke wangu, nampenda sana mke wangu. Na hata hilo la kutoa ujauzito si kwamba nilifanya kusudi, ila nilifanya kwa sababu muda aliokuwa anahitaji yeye kupata mtoto haukuwa muda sahihi. Sijui umenielewa ndugu yangu. Kwa hiyo kwa muda ule mimi sikuwa tayari kupata mtoto, ila kwa sasa hivi niko tayari. Mimi niko tayari na yeye hana kizazi. Kwa hiyo najikuta na wakati mgumu, sielewi nifanye kitu gani. Ila hapo sasa, ila usijali ndugu yangu, mimi nitakuwa naye, siwezi nikamwacha mke wangu. Nampenda sana mke wangu Daniela. Hakuna mwanamke mwingine wa kuchukua nafasi yake.
Mimi nakushukuru sana kwa kusikia hilo. Yule mwanamke bwana ni mwanamke ambaye amevumilia mengi. Kama utanihakikishia hili kwamba tutakaa sawa, basi cheers.
Sawa ndugu yangu. Sasa mimi nafikiri nikuache ndugu yangu, uendelee kupiga vyako.
Asante.
Moyo useme nini? Ama nitende kipi kizuri na wewe unithamini, ili uniridhie moyoni.
Ina maana kugonga kote kule unisikii?
Ndani ya uingie kitini.
Hebu nipishe wewe mpuzi nini?
Unatoka wapi sasa hivi? Yaani imefika hatua unanirudia saa 7.
Daniela. Kwa hiyo imefika hatua unataka kupigana na mimi, si ndio hivyo? Daniela. Inafika hatua unanisukuma mimi.
Hivi unayofanya unaona ni mazuri? Hivi ni muda wa kurudi nyumbani? Saa hizi usiku wa manane?
Kwa hiyo ulitaka mimi nikalale guest, si ndio hivyo?
Hivi mwanaume mbona unakosa aibu wewe? Yaani unanirudia sasa hivi, afu unanipanda kichwani eti unataka kuingia ndani? Hivi sasa hivi unaweza kuniambia unatoka wapi?
Laiti ungetaka kujua ningeingia ndani alafu uniulize.
Haina haja. Sawa.
Naona sasa unanipanda kichwani sasa hivi. Unajiweza, unaniweza. Si hivyo? Nipishe niingie ndani.
Kitimtim nasema ndani ya uingii. Hivi umekuwaje siku hizi? Una nini wewe?
Daniela. Daniela. Naomba niingie ndani. Unanielewa? Wewe unanipangia mimi wewe? Unanipangia muda wa kurudi nyumbani? Wewe kama nani?
Hivi hujisikia aibu wewe? Kosa gani kubwa nimekukosea?
Sasa nisikilize. Moja, naomba niingie ndani.
Ndani ya uingii.
Mbili, naomba niingie ndani.
Ndani ya uingii.
Daniela. Kwa hiyo umezamilia nisiingie ndani.
Nasema ndani ya uingii.
Unajiweza?
Uingii ndani.
Naingia sasa.
Uingii.
Ndio nataka nione leo. Kumbe hujanijua vizuri.
Daniela, what is going on?